Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Jina langu ni Madam Tina. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu. Kama umerudi tena, asante kwa kurudi. Usisite kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo na kitu kidogo tu nataka ni share na nyinyi. Kwenye maisha yetu ya kila siku, kuna baadhi ya watu wanadhani ili wao kuwa juu wanatakiwa wawashushe wengine halafu wapande, lakini haiko hivyo. Unapokuwa juu unatakiwa umshike aliye chini ili mpande pamoja, lakini sio kumtoa aliye juu umweke chini. Na mfano mmoja, kuna mahali fulani, kuna mdada alikuwa anafanya kazi na yeye alikuwa juu, halafu wa chini yake kidogo alikuwa ni wanaume na watu wanaomzidi umri. Kwa hiyo ilitokea hawakufurahi yule dada kuwa na nafasi ile alionayo. Walichokuwa wanafanya kila anapokosea, wanapoenda kinyume au anapofanya kosa, obvious sisi ni binadamu, kila mtu anakosea. Sasa hata pale ambapo walitakiwa tu kumwelekeza, hapa hatufanyi hivi, hapa tunafanya hivi, hapa hatufanyi hivi na hapa tunafanya hivi, wao hawakufanya hivyo. Walilichukua lile kosa moja kwa moja kama lilivyo na kuliripoti kwa bosi moja kwa moja, wakiamini kufanya hivyo ni kumshusha yule dada chini halafu wao kwenda juu. Sawa, unaweza ukafanikiwa kwa njia hiyo, lakini hebu jiulize yale maumivu unayoacha kwa yule uliyemshusha, au unapata faida gani wewe kupanda juu halafu mwingine akashuka chini? Kuna faida gani unaipata? Hamna faida yoyote. Sasa ni vizuri kushikana mkono, kusaidiana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sio lazima umshushe aliyeko juu, unaweza ukamtoa yule aliye chini kupanda naye juu, ili pamoja mfikapo juu mfurahie mafanikio yenu kwa pamoja. Utajisikiaje pale unapokuwa juu halafu umeumiza nafsi za watu wengi huku chini, wana maumivu, wanakuombea mabaya, na ukafika juu, ulipofika juu ukajikuta uko peke yako? Utafurahia mafanikio hayo? Mafanikio hayo hayatakuwa na furaha, kwa sababu kule juu utakuwa peke yako. Na kila kitu kwenye maisha yetu, kila kinachotuzunguka au vitu vyote tunavyovitafuta, tunatafuta kwa ajili yetu na watu tunaowapenda au jamii inayotuzunguka, na vyote tunavyovifanya kwenye maisha vinahitaji watu. Sasa imagine umepanda juu, umemshusha aliyekuwa juu, amerudi chini, wewe umepanda juu, alafu kule juu ukajikuta peke yako, unajikuta uko kwenye situation mbaya. So siku ya leo napenda kuambia, sio lazima umshushe au umpake matope yule aliyeko juu ndio wewe upande juu. Unaweza ukamuuliza ni njia gani amezitumia yeye kufika juu ili na wewe ufike juu. Na ni muhimu kumshika aliye chini ili mfike juu kwa pamoja. Si inawezekana eh? Kwa leo ni hilo tu. Thank you for watching. Kama hauja subscribe, please do so. Subscribe kwenye channel yangu kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanakuja, tips za kila siku. Nawapenda. Thank you for coming back.